Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo basi tunaanza kipindi muhimu katika mwaka wa kanisa, kipindi cha Kwaresma, na kinaanza kwa Jumatano ya Majivu tunayoianza leo. Ndugu zangu wapendwa, hiki ni kipindi ambacho kanisa hutafakari mateso ya Kristo kwa undani zaidi na sadaka yake msalabani. Ndani ya mateso yake Kristo tunakutana na upendo ambao ndio sababu zilizomfanya yeye ateseke kwa lengo la kufuta hatia zetu sisi. Kwa sababu Kristo aliteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Kipindi hiki kwa namna ya pekee huwa ni kipindi kinachotuhitaji sisi kutafakari juu ya mwenendo wetu wa maisha na kuona kwamba je, tunaishi kile Kristo alichotuachia? Je, kweli dunia imeacha dhambi? Tukifikiria haya, ndugu zangu, tunagundua kwamba bado dunia haijaacha dhambi na bado tunazidi kutenda dhambi, na mbaya zaidi, pengine hata hatuzitumii zile sakramenti alizotuachia Bwana wetu Yesu Kristo kujipatanisha na Baba, au pengine tunapotenda dhambi hata hatuumii, pengine hata hatusikitiki. Hivyo kipindi hiki kinapoanza kinakuwa ni kipindi cha toba na kuomba msamaha na kubadilika, kwamba mimi binafsi kutoka katika matendo yangu, kutokana na sehemu nilizoshindwa, na kuomba msamaha kwa Mungu kwa dhambi pia zinazotendwa na binadamu wenzetu ambao pengine hata hawasikitiki. Hivyo tunaomba msamaha kwa Mungu kipindi hiki. Halafu tunamuomba Mungu msamaha pia kwa ajili ya makosa ya wenzetu wanaomkosea, kwani katika dunia kuna dhambi nyingi zinatendeka na watu hata hawaombi msamaha. Ukipatwa kuelezwa juu ya maovu yanayoendelea duniani, waweza hata kushangaa. Yapo maovu mengi mno ambayo kwa kweli ni ya ajabu. Watu wamefikia hata level ya kuiba hata viungo vya wenzao ili waviuze ili waweze kupata pesa. Wengine wanafanya operation, vingine viungo vinaibwa ndani ya miili yao bila wao hata kujua. Lengo tu ni pesa. Wanadamu wamekuwa na tamaa ya pesa. Kwa ndugu zangu, sisi tuombe neema ya Mungu ili wanadamu waweze kuguswa na kuacha dhambi. Hivyo kipindi hiki ni cha kuomba msamaha kwa ajili ya makosa yetu na ya dunia nzima. Kama unajiona huna dhambi, basi omba kwa ajili ya wenzako. Na katika kipindi hiki tunaalikwa kufunga na kutenda matendo ya huruma. Haya ni matendo ya sadaka yenye umuhimu mkubwa. Matendo ya huruma na kufunga yanatuandalia njia sisi, yanatupatia furaha kubwa, yanatufanya tusamehewe dhambi zetu na kuwaletea wengine unafuu katika maisha yao. Hicho ndicho kipindi chetu ndugu zangu cha Kwaresma, na leo Jumatano ya Majivu tunaanza kipindi hiki na neno la Mungu siku ya leo linatuongoza vyema katika kutafakari siku hii. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli. Huyu nabii aliishi kwenye miaka 400 kabla ya Kristo, na katika wakati wake kulitokea nzige waliosababisha njaa kali sana, na watu walikufa wengi na mifugo kufa, na uchungu mkubwa ukaenea kati ya watu. Yeye alitumwa na Mungu kuwatangazia watu kwamba nzige wale ni adhabu toka kwa Mungu kutokana na dhambi zao, na hivyo alitangaza mfungo na kuambia kwamba huo ndio ungewaokoa katika mapigo ya nzige hao. Na ukweli ni kwamba watu walipotubu, wale nzige waliondoka na njaa kuisha na watu kuacha kufa tena. Hizi ni habari njema kwetu sisi ndugu zangu. Hakuna popote pale ambapo mwanadamu au Mkristo amesitiza kufunga na kusali alafu Bwana akamwacha. Na kuambia kachunguze, kufunga na kusali ni nyenzo muhimu kwa maisha ya Mkristo. Hata Yesu mwenyewe alisema kwamba kwa baadhi ya mapepo, hasa yale yenye nguvu zaidi, yanatoka tu kwa njia ya sala na kufunga. Kufunga hufanya ushirika pamoja na Kristo, na katika mateso yake hufanya mwili na moyo usafiri na Yesu na kufanya utulie na uwe katika mstari wa sala. Na hapa mwanadamu hupata kuungana na Bwana kwa namna ya ajabu, na hivyo kurudisha urafiki tena. Ndio maana hata ukisikia mtu anakuambia kwamba atakwenda kufunga na kusali kwa ajili yako na ukute pengine umemdhulumu, muogope sana, ogopa sana hii sala, hakika itakuja na pengine adhabu ya Mungu itafika mapema. Ogopa kama unajua maana ya haya matendo mawili, kusali na kufunga ni kwa muhimu sana kwetu, kuna nguvu kweli.
Katika Injili yetu ndugu zangu, tunakutana na Yesu akitoa hotuba yake mlimani, akizungumzia namna ya kusali na kufunga na kufanya matendo ya huruma. Injili ni ya muhimu kwetu sana. Hii ni kwa sababu kila Kwaresma tunajua kwamba kweli kufunga na kusali na kutoa matendo mema na kutenda matendo mema humfurahisha Bwana na kuturudishia urafiki naye. Lakini tatizo ni namna tunavyotendaga haya matendo. Unakuta tunayatumia bila imani au kwa lengo tu la kujionyesha, na ndiyo maana huwa hayatuletei pengine faida. Hivyo ili yatuletee faida, lazima kufuata kile Injili inayosema leo. Hivyo kufunga, tutafunga, usali na kutoa sadaka, lakini tusibakie katika kujionyesha, tubakie katika kufanya kwa moyo wa unyenyekevu na kwa roho njema, kwa lengo jema, na haya yatatuletea baraka ndugu zangu. Haya ndiyo yatakayotuletea mabadiliko kwenye Kwaresma yetu. Hivyo ndugu zangu, tusisitizie juu ya namna ya kufanya haya matendo tunayoyafanya kwa utulivu na kwa amani na bila maonyesho. Tufanye kwa moyo mnyenyekevu kabisa, Mungu mwenyewe aweze kutupa baraka. Pengine wengi hatupati neema na baraka kwa sababu tunakosa namna nzuri ya kufanya kama Yesu alivyotuelekeza. Epuka kufanya jambo lolote la kimungu ili uweze kupata utukufu kutoka kwa wanadamu wenzako. Fanya kwa ajili ya Mungu, na Mungu anayeona ndani ya moyo wako, yeye atakujaza na kukupa neema. Nakutakia mwanzo mwema wa kipindi cha Kwaresma. Eka malengo na Mungu atayabariki. Amua kutoka moyoni. Cha muhimu, pambana na dhambi, na hasa zile ambazo umezoea kuzirudia rudia. Pambana, sali, funga, weka malengo. Mungu mwenyewe atakunyoshea mkono wake, na hakika tutatoka, tutakuwa watu wema na kumtumikia kwa furaha zaidi na zaidi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara zipo tena kipindi cha Kwaresma. Jitahidi uwe na shajara yako angalau kila siku uwe ukisoma neno la Mungu na kutafakari, ili uweze kuneemesha zaidi moyo wako.